Yesu Kristo atukuzwe, mtazamaji wa Jehova Jireh TV. Hii ni Queens Voice, kipindi maalum kabisa kinachokuletea mada mbalimbali, mada ambazo zinaendelea katika dunia yetu. Na mimi ni Queen Witness. Kumbuka siko peke yangu, niko na
Yeah, you're on it. Your one and only Miss Annie WG.
unajua nini, kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea katika dunia yetu na katika society yetu, kwamba unakuta mpaka mtu ameingia kwenye ndoa ni vigezo vingi vimetokea, ni amekata, amepunguza, ameongeza mpaka ndoa imekamilika.
Yeah. Yeah.
Na sisi kama Queens Voice, mada mezani ya siku ya leo ni sahihi kwa mwanamke ama mwanaume kuweka vigezo vya nani wa kuolewa naye na yupi wa kumuoa.
Yes, unajua hata wewe kwenye maisha ya uhalisia, kitu kizuri mpaka uende labda umeenda dukani ukachukua kile kitu, it means kina vigezo ya vile ambavyo unavihitaji wewe. Huwezi ukaenda tu dukani ukaambia, "Ah, naomba tu kile kitu, naomba kile," yaani ukachagua holela holela. Ni lazima kwamba uwe kiwe kina sifa ama kiwe kina vigezo mpaka umefikia hatua ya kufanya ya kuchukua kile kitu. Kuna mwingine, tuchukulie labda good example ni kwamba mwingine labda anataka kununua gari, mwingine anataka gari kubwa.
Yes.
Kwa nini? Labda ana uwezo wa kuafford kile kitu. Mwingine anataka tu gari ya kawaida, anasema mafuta yasije ikaisha ya nini. Umeona? Kwa hiyo kila mtu mpaka anafikia hatua ya kufanya choice ya kitu, ameshakiridhia, ina vigezo vyake, ina sifa zake.
Ameshakiridhia.
Na same thing goes kwenye mahusiano pia, kwa sababu mwanamke huwezi ukaja tu direct ukasema anataka kuwa na mahusiano alafu kuna vitu ambavyo hujavipangilia kwamba I need a man wa namna hii, labda au ni mwanaume nahitaji mwanamke mwenye sifa hizi na hizi na hizi.
Oh yes.
Kuna watu wanajikuta wanaanguka kwenye wanasema wanadumbukia shimoni.
Yes. Shimo.
Wanadumbukia shimoni kwa sababu hawajajiwekea mipangilio, nini wanataka.
Mipangilio. Oh yes.
Yes, kwa sababu kuonesha ni jinsi gani you are matured ni lazima kwamba ujue kwamba nataka kitu cha namna hii, nataka mwanamke mwenye sifa moja, mbili, tatu, nataka mwanaume mwenye sifa mbili, tatu.
Pia ni nzuri, nimependa ulivyosema kwamba it shows how much you are matured enough. Yani inaonyesha kiasi gani umekuwa, na tunavyojua kwamba unakuta mpaka uweze kuchagua kitu fulani inaonyesha kuwa wewe umekomaa na hautaki kila kitu.
Yeah. Yeah.
Umejipangia katika vitu vyangu 10 na kitu changu kimoja ambacho nitakipenda, nitajua namna ya kukitunza, namna ya kukulinda.
Kimoja tu.
Lakini ubaya unakuja ni kwamba vigezo vyetu sometimes vikizidi, tunakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu.
Na ndio maana ni kweli kabisa kabisa, na ndio maana unasema kila kitu kiwe kina kiasi.
Umeona sasa?
Kuna mtu anaweka vigezo yaani vigezo vile vile ambavyo havina msingi.
Havina msingi.
Anakuambia nataka mwanamke mrefu, awe mweupe.
Mweupe si yuko hivi, yuko hivi.
Sasa unakuta sasa wanawake wote wanaokuja ambao sio vile ambavyo wanawataka, sio mweupe, sio mrefu, hana nyama nyama wanasema. Kila anayekuja sasa ni tofauti na vile vigezo anampush away.
Kabisa.
Au unakuta sasa ndio ile wanasema kufanya interview kwenye mahusiano. Yeye anapita tu. Kila anayekuja anapita, anapita mpaka sasa anafikia hatua amepata yule ambaye amemridhia, anakuwa ameshafanya vitu vingi sana.
Vingi, choices nyingi sana.
Choices nyingi sana. Kwa hiyo kuna sifa ama vigezo ambazo unaweza ukaviweka lakini vikawa vina mantiki.
Kabisa.
Yes, lakini pia kwenye hivyo hivyo kuweka vigezo tusifungwe.
Tusifungwe. Very true.
Kuna wake kuna mimi nazungumzia kwa mabinti. Mabinti mkuwa wanafungwa sana kwenye hivi vitu.
Kabisa.
Unakuta anachagua mwanaume mpaka anafikia tu sasa age inaenda, umri unaenda.
Eji inaenda. Na shosti, tuna wanawake wengi mtaani ambao bado wapo wanasubiria muda, wanasubiria ndoa na ndoa haziji kwa sababu kuna vigezo vingi wameviweka.
Ndiyo, na unakuta kabisa kuna wengine mtu labda alisema nataka mwanaume mwenye pesa, mwenye magari, biashara, anaenda nje nini, akampata huyo mwanaume. Baada ya kumpata sasa amekuta ameingia naye kwenye mahusiano, ameenda mpaka kwenye ndoa. Yeye kampendea kwa sababu tu ya hivyo vigezo vyake, ana gari, ana nini, wameingia kwenye mahusiano, ameingia kwenye ndoa. Sasa baada ya kuingia kule sasa anakuja kushtuka, anasema anakuja kushtuka wakati unakuja kukumbuka shuka wakati pameshapambazuka.
Pameshapambazuka.
Haya sasa umeingia kwenye mahusiano na mwanaume kwa sababu ana gari.
I see.
Mwisho wa siku kuna vile vitu vya msingi kama mwanaume hana, Kwa hiyo unakuta sasa ndio maana mahusiano mengi yanavunjika, hawafikii kilele kile cha mahusiano yao kwa sababu kuna vigezo ambavyo tunaviweka sio vya maana.
Hana. Kabisa.
Weka vigezo vile ambavyo kwamba huyu mwanaume nataka awe ni baba, awe ni awe, I mean, awe ni kichwa, awe ni mtu ambaye atajali, yaani vile vitu vya msingi, vigezo vya msingi.
Yes. Kabisa.
So weke mwanamke unataka
Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, cha kujiuliza ni kwamba katika vigezo vyako ulivyoviweka vya nani wa kumuoa ama yupo kuolewa naye, je, ni mapenzi ya Mungu?
Yes.
Tunaweza tukawa tumeweka vigezo lakini si mapenzi ya Mungu. Na nikwambie ya kwamba Mungu hakupi unachokitaka, hakupi unachokitamani, ila anakupa kile ambacho kinakufaa. Na
Yeah, na kabisa kabisa, na hapo umezungumza kitu kizuri. Kuna mwingine anakwambia kuweka vigezo, nitamwambia Mungu labda nataka mwanaume ambaye anamcha Mungu, mwanaume ambaye anaenda kanisani.
Yes.
Sasa unakuja unafikiria kwamba kila mwanaume anaenda kanisani ni mtu sahihi.
Hawajui makanisani wamejaa watu ambao wanatengenezwa.
Wapo.
Anasema kwamba hakuna binadamu aliye sahihi.
Hakuna hata mmoja.
Usitarajie wewe uko sawa unamtaka ambaye yuko sawa. Hapana. Hauko sawa, Mungu anakwambia hivi, anakupa wa kufanana na wewe. Kama una baba unakunywa pombe, utapewa huyo huyo. Kwa sababu Mungu anajua akikupa mwenye roho nzuri ama mwenye tabia nzuri utamharibu.
Hey, na kweli.
Ukijua wewe hapo ni unatumia vitu si pombe sijui nini afu unataka mlokole, utamharibu. Kwa Mungu anaamua akupe yule yule mnaoendana.
Yes, na sasa tusifungwe sasa hapo. Yaani wewe binti unasema yule kijana anaimba vizuri sana kanisani.
Hapo muongee.
Yule kijana anahubiri, yule atakuwa ni mtu sahihi. Kwa hiyo unakuta sasa umebaki kwenye hiyo, umeshikilia kile kijiti chako kwamba yule kijana anaimba vizuri kanisani, anafanyaje.
Yes.
Lakini sasa kumbe sasa mwisho wa siku kwamba anasema kitu kizuri kinatengenezwa. Wanasema nobody is perfect.
Yes.
Unaweza wewe ukajitengenezea sifa zako za mtu unayemtaka, lakini kumbe Mungu amekuandalia kwamba ukutane na mtu ambaye ni mlevi, akishakutana na wewe mtengeneze.
Yes. Mtengeneze, wow.
Mbadilishe awe jinsi vile ambavyo wewe unataka. Kwa sababu wanasema kila kizuri kina gharama, lakini mpaka mtu amefikia hatua ya kupata kile kitu ambacho cha kwake yani kimemridhia, it means kwamba kuna gharama ambayo aliingia.
Kina gharama. Arnet, wanawake wana expectation kubwa. Yaani mtu anawaza kwamba mimi sijasoma naweza nikampata mwanaume ambaye mwenye elimu. Mimi sijui, kuna mwingine anatarajia kuolewa na mzungu, yani anatamani kuolewa na mzungu. Baba yangu akasema hivi kuwa unatarajia kuolewa na mzungu, kwenye book phone yako iko kwenye contact zako kuna rafiki mzungu. Unaanzia hapo. Kama una rafiki mzungu basi ujue baadaye utakuja kuolewa na mzungu. Lakini wewe unakaa mtaani hapo Temeke hapo si Temboni muda wote tu, haujawahi kutoka hata kwenda Masaki kula pizza.
Ni kweli. La sasa unakuta sasa mtu anakuambia nataka mwanaume, anakuambia nataka mwanaume mfanyabiashara, nataka mwanaume aliyesoma, aliyefanya. Wewe una nini?
Wewe una nini? Kuna mtu mmoja akasema, what do you bring in the table?
In the table.
What do you bring? Yaani unataka mwanaume mwenye pesa, wewe kama mwanamke, kama mwanaume, unaleta nini mezani kila mwisho wa mwezi, kila baada ya wiki? Makusanyo yako ni yapi?
Kwa hiyo it means sasa mpaka uje ukutane na huyo mtu, it means na wewe pia uwe na vigezo sahihi.
We kabisa.
Yaani uwe na sifa. Unataka a gentleman na wewe pia wanasema be a lady.
Be a lady, kuwa mke.
Kuwa mke.
Kabisa kabisa. Mtazamaji wa Jehova Jireh TV, hii ni Queen's Voice, kipindi maalum kabisa ambacho kinakuletea mijadala mbalimbali ambayo inaendelea katika nyakati zetu ama katika nyakati zetu ama majira yetu. Na nikwambie tu ikumbuke ya kwamba tunatiwa nguvu na ngome ya Yesu Kristo. Hawa ndio wadhamini wetu ambao wanatufanya tungae kama hivi.
Na ukisema huyo mtu, yaani ujue kung'aa hivi kupendeza bila huyo mtu ndugu yangu haiwezekani.
Ni ngome ya Yesu Kristo chini ya mwonaji kuhani na Musa Richard Mwacha ambaye anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Kimara Temboni.
Kimara Temboni.
Yaani kwa kifupi tunasema hii ni Fresh Spring Fellowship Church.
Fellowship.
Hawa ndio wadhamini wetu, na ratiba za ibada ni kila siku za Jumanne na Ijumaa na Jumapili, ndizo ratiba zetu za ibada. Wewe unaotazama kwa mara ya kwanza, hakikisha basi siku moja moja.
Njoo ngomeni.
Hata kama sio mwana ngomeni, siku moja moja tu unakuja pale unapokea muujiza wako.
Kabisa. Na sio kila siku unatutazama kwenye TV. Njoo pale Kimara Temboni Jumanne, njoo Ijumaa utakutana na Witness hapa, utakutana na mimi. Unajua nimesema hivyo nimekumbuka kuna mama tulikutana naye anasema, "Hey jamani, nyinyi ndio Queen's Voice, nimefurahi kuwaona."
Nikasema mama karibu sana. Na imagine alikuwa ametoka mkoani.
Ametoka Mbeya, nakumbuka anasema Mbeya.
Mbeya.
Lakini yote katika yote, utukufu kwa Mungu. Watu wanasafiri kutokea masafa marefu mbali kuja tu kuchota neema ambayo inapatikana pale ngome ya Yesu Kristo. Mada mezani ni sahihi ama ni ruksa kwa mtu kuweka vigezo vya nani wa kuolewa naye na yupi wa kumuoa?
Ehe. Yeah. Yaani mimi nasema ni sahihi. Lakini pia sio sahihi at the same point.
Yes. Yes, very true.
Ni sahihi kwa sababu inaonyesha ni jinsi gani umekuwa, inaonyesha jinsi gani una nidhamu na maisha yako.
Yes.
Kuna mtu hana nidhamu na maisha yake. Yeye mtu yoyote atakayekutana barabarani yeye yumo, twende tu.
Yes.
Wewe baba twende tutapanga maisha yetu huko huko. Wewe twende tu baba, Mungu ataingilia kati. Mwisho wa siku Mungu naye ana utaratibu. Ana utaratibu wake.
Anet, kuna pia watu unajua wanaona, watu wanasikia, wanaweza kumsikia Mungu. Unakuta amesema kwamba baba, ninataka mwanamke mweupe, mwanamke si mweusi wa rangi rangi, alafu Mungu amemwambia sie kwamba katika mapenzi yako Mungu amekwambia huyo uliokuwa naye mimi simtaki, namtaka fulani, na huyo fulani hana vigezo vyako.
Hivi Witness.
Watu wanakomaa na mapenzi yao. Hacha mapenzi ya Mungu yatimize baba. Hacha mapenzi ya Mungu, anasema let his will be done into your life.
Hivi Witness, wewe kwa mfano nikisema nikupe nafasi uchague, unataka mwanaume wa aina gani?
Hayo maswali yako nishakwambia tuko mbele ya kamera Anet. Hayo maswali yako.
No, nijibu. Kuna mtu ambaye anakutazama anasema, labda unataka mwanaume wa aina hii, muombaji, anapanda mlimani kila siku.
Anet, hayo nishakwambia hayo maswali tuko mbele ya kamera. Kwa gani upende kuelewa? Tuko mbele ya kamera. Maswali kama haya niulize tukiwa nyuma ya kamera. Vipi bwana na wewe?
Mimi ukiniambia mimi nitakwambia. Mimi nahitaji mwanaume ambaye anajitambua. Mwanaume ambaye yani kabla hata hujaelezea una tatizo au una shida, yeye ameshajua. Anakwambia mbona you're not okay leo, shida ni nini? Umeona? Hivyo kwa sababu alafu pia nataka mwanaume ambaye ni mchapakazi. Yuko na wengine sio wachapakazi.
Sio wachapakazi.
Hawazi kichwani kwamba natakiwa nifanye kazi. Natakiwa ni unajua hata kama una pesa, lakini kuna yule mtu anaonyesha jitihada za kufanya kazi.
Kabisa.
Ataamka asubuhi, ataangalia kuna fursa gani, atafanya, atazunguka, ataenda. Sasa kuna yule mwingine hata hizo ndoto hana. Mnakaa tu kila siku anakupa ahadi, anakuambia kesho tutajenga.
Tajenga nyumba, itakununulia gari.
Kesho kutwa tutafanya hivi. Sasa mwisho wa siku unakuta sasa muda unaenda. Na ndio maana unakuta sasa hivi mabinti wengi na vijana wamekuwa kwenye mahusiano ya muda mrefu.
Muda unaenda.
Kwa sababu unakuta alimeingia kwenye mahusiano hajui anataka nini.
Kabisa.
Na ukiishi kwenye maisha ambayo haujui unataka nini, utateseka sana.
Unateseka sana na pia shetani anaweza akakuruhusu ukae hata miaka 20 katika mahusiano na mtu ambaye sio sahihi. Alafu pale ambapo umeingia tu kwenye ndoa, Mungu anatengua. Ndio maana unashangaa mtu wamekuwa katika mahusiano takriban miaka 20, miaka 5, alafu kwenye mahusiano amekaa tu miaka 2, ndoa imevunjika kwa sababu you have to ask yourself, ulio naye ni mtu sahihi? Uliye naye ni mama sahihi kwa watoto wako? Uliye naye ni rafiki sahihi katika maisha yako? Na pia ijulikane kama sarafu ilivyokuwa na pande mbili, basi hata katika hii mada ina pande mbili, kwamba ni sahihi ndio, lakini pia sio sahihi.
Sio sahihi. Na sio sahihi, angalia vigezo vya kuweka ndugu yangu.
Yes.
Usiweke vile vigezo ambavyo vitakufanya ufike miaka 50, 60, 70 hujaolewa binti. Usiweke vigezo wewe kijana ambavyo vitakufanya maisha yako yote. Ujue ukiweka vile vigezo unakuta haukutani na mtu sahihi. Maana kila atakayekuja mbele yako utamuona sio sahihi. Kila atakayekuja utamuona huyu mbona huyu bado. Huyu huyu bado.
Kabisa.
Mchukue wewe. Ukiona tu kwamba ana kile kigezo. Ujue kigezo kikubwa ni kwamba yule mtu ana muda wa kukusikiliza.
Yes.
Yale unayemuonya anakuelewa. Yaani kwamba ulimkuta yupo hivi, lakini baada ya kukutana na wewe Na kumwelezea, yani na kukutana tu na wewe na kuwa na wewe, akabadilisha mfumo wa maisha yake.
Yes.
Huyo mtu anafaa.
Kuna mwimbaji mmoja aliimba zaidi ya tuwazavyo, zaidi ya tuombayo, unaweza kufanya, unaweza Yesu. Most of the time Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo.
Yes, zaidi ya tuombavyo.
Yes, na pia anasema yeye ana mawazo yake ni mema. Anawaza miaka ijayo utafika wapi katika hiyo ndoa yako. Anawaza miaka ijayo utafika wapi katika familia yako. Lakini sisi hapa tunawaza nikitoka naye nje, huyu mume wangu, huyu mke wangu, watu wataonaje? Watoto wetu, wengine wanasema watoto watakuwa wakali sisi. Hapana.
Unajua zamani ilikuwa ni binti hupati nafasi ya kuchagua mtu unayemtaka. Yaani uko tu pale imefikia age ile kwamba unaweza ukaolewa, unaletewa mtu nyumbani, unaambia haya mahali pale, yaani kila kitu kishalipa, kila kitu unachukua unaenda. Lakini ukiangalia zamani ndoa zilikuwa zinakaa zinadumu,
Zinadumu miaka mingi tofauti na sasa hivi.
tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi mtu unaweka vitu vya kupitiliza.
Oh yes.
Yaani tumekosa yani kuangalia vitu vya msingi, alafu tunaangalia vile vitu tu unasema ni temporary na sio permanent.
Yes.
Kwa hiyo ndio maana unakuta sasa mtu umeingia for reasons ambazo sio za msingi. Mahusiano hayakai muda mrefu.
Alafu sometime hizo reasons zinapoteaga.
Asante sana.
Nampenda dada huyu ni mnene, baadaye maisha yamekuwa nini, kakonda.
Konda. Lakini ukiangalia sasa, lakini good example ni kwamba unakuta wale mahusiano ambao wengine wameingia kwenye ndoa labda wenye kuanzia 20 years, 10 years.
Yes.
Unakuta wakati wameingia kwenye ile ndoa ama wakati wameanza mahusiano, binti alikuwa ni chembamba wa kawaida. Ila alivyoingia, wameingia kwenye mahusiano, akaingia kwenye ndoa akamtengeneza.
Pande la mtu mama.
Sasa hii ukiangalia ndugu yangu.
Lakini pia mtazamaji wa Jehova Jireh TV inabidi afahamu ya kwamba unaweza ukaweka vigezo vya nani wa kumuoa afu ukawa umemkosa Mungu. Ni jambo la ajabu, ni jambo baya sana.
Yeah.
Unamkosa Mungu, unampata mwanadamu. Bora umpate Mungu, umkose mwanadamu, kwa sababu yeye ndiye Mungu aletaye watu ambao watakuja kutushika mkono katika maisha yetu, kutushika mkono katika hatima yetu. Kuna watu wengine destiny helpers ni waume zetu. Destiny helpers ni wake zetu.
Ndio.
Kwa hiyo make sure wewe ambao unatazama sasa hivi usije ukamfuata mtu alafu kama umemkosa Mungu. Bora umpate Mungu. Anasema yeye anarejesha miaka iliyoliwa na tunutu na madumadu. Kwa hiyo unapoteza huyu, lakini Mungu vyote unapomwendea vyote viko mikononi mwake. Ana uwezo wa kukupa kitu bora. Usiweke mipaka. Nimekutana na mtu Anet, nilimsikia kwa macho yangu. Anasema hivi, Mungu ninamtaka mwanaume yule pale, usiponipa sitaki kuolewa. I was like, oh my God. Yani, are you serious with your life? You lady. Eti kabisa mimi sitaki, mitani nikuta madhabahuni anaomba.
Yaani mwanaume alikuwa nani, alikoje?
Mimi sitaki kumuongelea. Ila it was very potential guy. Ana pesa mzuri, lakini cha ajabu ni kwamba anaambia Mungu, usiponipa yule basi usimlete mwingine.
Sasa unaangalia.
Anakuwa kwenye kifungo cha maneno ya nadhiri.
Unaangalia sasa kama labda amependa labda, ujue usimhukumu kwanza huyu dada. Unajua kwa nini?
Kwa nini?
Labda pengine kaoneshwa na Mungu yule ndo mtu mwenyewe.
Kuna wanawake wengine ni ving'ang'anizi. Yaani hataki kujua kwamba kuna maisha baada ya ndoa, hataki kujua kuwa kuna watu ambao hujazunguka. Baba yangu anasema hivi, zungukeni. Unaweza ukampenda wewe unashangaa ukienda Marekani unakutana na mtu mwingine. Unarudi nyumbani unasema nimeoa kitu gani hiki? Ama nimeolewa na kitu gani? Make sure before making a decision unazunguka kwanza.
Kwa unataka kutuambia kwamba
Niache nimalizie, sitaki sana. Make sure before making a decision you ask God. Watu wengine hawawezi kumsikia Mungu. Njoo ngome ya Yesu Kristo kwa baba yetu kuhani na Musa Richard Mwacha, uweze kufundishwa namna kumsikia Mungu. Wafuate watu ambao unajua hawa wana uwezo wa kumsikia Mungu. Jumla nyingine hauwezi kumsikia Mungu. Frequency ziko chini kabisa. Unaambia Mungu nionyeshe, Mungu upo kimya. Kumbe Mungu anakuexpect uende kwa mtumishi fulani ili mtumishi akwambie kwamba my daughter, my son, you are just wasting your time. Huyo is not the one for you. Huyo hakupendi.
Mimi nakwambia weka vigezo, weka sifa zako ambazo ni za msingi, kwa sababu anasema Mungu, ukimwomba Mungu anakupa sawa sawa na mapenzi yake. Kwa hiyo Jua unataka nini kwenye maisha yako.
Jua unataka nini, lakini pointi ya msingi ni kwamba usije ukamkosa Mungu ukampata mwanadamu kwa sababu ya vigezo. Bora umkose mwanadamu umpate Mungu. Hii ni Queen's Voice, kipindi maalum kabisa ambao sisi kama malikia wa humu ndani tunatiwa nguvu na ngome ya Yesu Kristo kimara temboni kwa mwonaji kuhani.
Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha.
Na ratiba zetu za ibada ni kila siku za Jumanne, Ijumaa na Jumapili. Na mimi ni Malkia Witness Peter, niko na mwenzangu the one and only
Miss Annie WG.
Na hii ni Queen's Voice. Stay blessed, stay connected. We love you. Until next time. Bye bye.